Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kaptula ya mtoto kama ambavyo mko mnaiona hapa. Hii ni saizi ya mtoto wa miezi kuanzia miezi 3 mpaka mwaka mmoja kama ana mwili ndogo.
Kama utapenda kuwasiliana nasi, aidha unataka kushonewa nguo ama unataka kuoda chochote kile kutoka kwetu, unataka kujiunga na mafunzo kwa vitendo ama ndani ya grupu, tucheki WhatsApp kupitia namba ambayo ipo inaonekana kwenye screen yako. Kumbuka unatakiwa utucheki WhatsApp. Basi tuendelee na somo letu.
Kiuno ni inchi 18, urefu ni inchi 10, paja ni 14 na kwa chini upana ni inchi 10. Na fly tunaipata kwa kuchukua kiuno unagawa kwa 4 unajumlisha na 1 au 0.5 kwa mtoto. Kwa hiyo tutakwenda kukunja mara mbili kipande chetu hapa, na unahakikisha upana unaokwenda kupata hapa ni ule upana unaotoshea paja. Paja sisi ni 14, kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe tuna 7 namna hiyo. Na baada ya hapo tutakwenda kuchora mstari ambapo vipimo vyangu vinakwenda kuanzia. Kiuno ni inchi 18, ukigawa kwa 4 unapata 4.5. Kwa hiyo nitakwenda kupima 4.5 ilipo, kisha nitaongeza na inchi 1 ya balance namna hiyo. Tunaongeza kwa juu tu pekee. Baada ya hapo nitashusha nusu inchi, nitaunganisha kuja mwanzo wa mstari namna hiyo. Baada hapo nitakwenda kupima fry yangu 18, ukigawa kwa 4 ukijumlisha na 1 unapata 5.5. Lakini kumbuka juu kutakuwa kuna belt, kwa unatakiwa kupunguza 1, ila kwa sababu ni mtoto anavaa pampers anavaa nini, nitapunguza nusu inchi tu. Kwa hiyo nitapima inchi 5 namna hiyo, nitaunganisha mstari wangu. Na baada ya hapo ile 5 niliyoipata kule juu 5.5, na hapa pia nitaipima 5.5, halafu nitaunganisha mstari namna hiyo. Nitakwenda kupima paja langu ambalo ni 7, halafu nitaunganisha mstari kuja huku juu kama kwapa fulani, lakini usikunje sana kwa ndani. Baada hapo nitakuja huku kwa sababu nakwenda kuweka mfuko, nitapunguza inchi 1 kama ambavyo niko napunguza hapa, na kwa sababu ni mfuko wa mtoto nitakwenda kushusha kwenye 3.5. Kwa hiyo mfuko wangu utaishia kwenye 3.5. Kwa hiyo hii sehemu nitakuja kuikata. Baada ya hapo nitapima urefu wa kaptula ambao ni inchi 10, na ikumbuka kwa sababu tunaweka belt, kwa hiyo tulitakiwa tupunguze inchi moja, tulitakiwa tusiongeze inchi ya kushonea, ila mimi nitaongeza inchi 1 kwa sababu nataka pindo liwe kubwa, kwa hiyo nimeweka kwenye 11. Halafu baada ya hapo nitapima hiyo, nimeongeza inchi 1 ili kutimiza 11. Kwa hiyo nitapima inchi 2 kwa chini kwa sababu ndio pindo langu nataka liwe na upana wa inchi 2, na kwa chini tumesema ni 10, ukigawa kwa 2 ni 5. Kwa hiyo kwenye mstari wa hapo nitaweka 5 na hapa nitaweka 5, kisha nitaunganisha kuja sehemu ya paja, nitakata. Na pale utaishia mfuko wangu nitaingia kama nusu inchi kidogo, nitakata namna hiyo. Nitaanza kukata vipande vyangu vya nyuma ambapo pia nitakwenda kukunja mara mbili namna hiyo, na baada ya hapo nitakwenda kunyosha mstari ambapo vipimo vyangu na kwenda kuanza kuvichukua. Lakini pia ikumbukwe nchi inayoongezeka kwa nyuma tunaipata hapa kupima sehemu ya paja mpaka inapoishia fly, ambapo hapa tumepata ni 1.75. Kwa hiyo kwa huko juu mstari wangu naanzia hapa, nitapima hiyo 1.75 ndio nitakayoiongeza kwa juu. Lakini pia ikumbukwe sijaongeza nchi za kushonea kule pembeni, kwa hiyo nitaongeza nchi 2 kwa ajili ya vipande vya mbele na nyuma kwa ajili ya kushonea. Na ikumbuke kwa nyuma tunakwenda kuweka lastiki, kwa hiyo nitaongeza kama nchi 1.5 kwa ajili ya lastiki, kwa hiyo nitapata 3.5. Kwa hiyo kwa huku nyuma nitakwenda kuongeza 3.5, 2 za kushonea, 1.5 kwa ajili ya lastiki. Kwa hiyo nitanyosha 3.5, 3.5 mpaka mwisho namna hiyo. Kisha nitachukua vipande vyangu vya mbele nitakwenda kuviweka hapa namna hiyo kama mnavyoona. Sehemu zingine nitakwenda kuchora kama kawaida, nitapita hizo sehemu kisha nitakata. Basi nitakwenda kukata mifuko ambapo ikumbukwe huyu ni mtoto, kwa hiyo mfuko wenye urefu wa inchi 5 inchi 6 unatosha kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kukikata hichi kipande ili nipate kutengeneza mifuko.
Nitakunja tena ili niweze kupata mifuko yangu minne. Kwa huku juu nitakwenda kupima inchi 2, halafu huu upana mwingine nitakwenda tu kutengeneza duara kama ambavyo niko natengeneza hapa, halafu nitakata. Basi nitachukua vipande vyangu vya mbele ambavyo nimeshavikata, na ikumbuke tuliweka alama sehemu ya mifuko. Kwa nitachukua kipande kimoja cha mfuko, nitaangalia nje ni wapi. Kwa hiyo hapo ni nje, lazima uangalie hapa ni nje, na tunaangalia kipande kingine nje, hiki hapa ni nje. Kwa nitaweka nje kwa nje namna hiyo, na nitaanza kushona kuanzia huko juu mpaka sehemu ambapo nilipakata, ndipo nitaishia hapa. Na baada ya hapo nitachukua tena kipande kingine, nitaangalia nje, hapa ni nje na huku ni nje. Kwa nitabandika nje kwa nje, nitashona hapo mpaka huku, na nikishamaliza nitaunganisha sehemu ya fry namna hiyo, na nitachukua vipande vya nyuma nitakwenda kuviunganisha sehemu ya fry. Okay, wapendwa, vipande vyangu vya nyuma nimeviunga sehemu ya fry kama mnavyoona, lakini kumbuka unapokuwa unaunga mwishoni usifike, lazima uachie nusu inchi. Basi vipande vyangu vya mbele nimeshaviwekea mifuko, kwa nitakwenda kukazia sehemu ambako nimeweka mfuko, na baada ya hapo unaona hii sehemu ndo nitakao kazia. Nitachukua kipande kingine cha mfuko, nitakwenda kukibandika kwa juu, nitashona kuanzia hii sehemu mpaka hapa, na upande wa pili nitakwenda kufanya hivi. Hiki ni kipande changu cha nyuma, kwa nitakwenda kupima hapa ili niweze kujua upana ni ngapi. Kwa hiyo hapa niko na 18. Nitakwenda kuchukua belt yangu pia ambayo itakuwa na urefu wa 18 namna hii, lakini pia upana wake nimechukua inchi 4 namna hii. Nitakwenda kukunja mara mbili, utakwenda kuinyosha vizuri, na baada ya hapo utaingiza lastiki kwa ndani ama utakwenda kushonea vimistari kwa ajili ya kuingiza lastiki kama lastiki yako ni nyembamba. Kisha kwa vipande vyetu vya mbele nimeshashona sehemu ya mifuko namna hii kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo mfuko wetu uko tayari kabisa, ila nitakwenda kukazia hii sehemu. Unaweza kuona huu mfuko, nitakazia hii sehemu kwa hapo, na baada ya hapo nitakwenda kuunga hivi vipande vyangu viwili sehemu ya fry. Na wakati naunga ikumbukwe huku mwishoni nitaachia nusu inchi. Okay, hapa na belt yangu ya nyuma nimeshashona lastiki, nimeshonia kwa ndani kwa sababu ni ndogo ndogo, kwa nitakwenda kuzivuta mpaka upana ambao niko ninautaka mimi. Basi baada ya hapo nitakazia hiyo sehemu ya lastiki ili isije kuachia, na baada ya hapo nitachukua kipande changu cha nyuma, nitakwenda kuunga belt yangu na kipande cha nyuma. Na kwa kipande cha mbele nimeshaunga sehemu ya fry namna hiyo, kwa nitakwenda kupima kwa juu ili niweze kujua upana wa belt unatakiwa ngapi. Hapa ni inchi 9. Kwa hiyo nimekata kipande changu ambacho kina urefu wa inchi 9. Unaweza ukagundisha na stiff, ila mimi nimekikata double ili kiwe kizito namna hii. Kwa hiyo marefu ya hapa ni inchi 2.5 ambako juu kwa sababu nitakwenda kupashona na chini nitakwenda kushona, na nimekata kingine tena ambacho kina urefu wa 9 na mapana ya inchi 2.5. Hivi ni vipande ambavyo nakwenda kutengeneza hooks ambavyo viko vina urefu wa inchi 3 na mapana ya inchi 2. Kwa hiyo hooks yangu nitakwenda kuikunja kwa upande wa pili, nitapapinda na upande mwingine nitapapinda, na hapo nitakuwa nimetengeneza looks. Okay, hapa na belt yangu ya mbele ndo hii hapa. Ikumbukwe looks hizi nilikwenda kuziunga kwa mbele, yani nilizikazia kwa juu, halafu baada ya hapo nikachukua kile kipande changu ambacho kilikuwa kimoja nikashona kwa juu nikakiunga na hiki kingine ambacho ni double namna hiyo, na nikakazia kwa juu. Nitaangalia katikati kwa belti yangu. Hii ni kipande cha mbele hapo. Ikumbuke hooks yangu nimeachanisha inchi 2 kuanzia katikati kila upande, na baada ya hapo nitakwenda kuweka katikati kwa katikati, nitakwenda kushona kuanzia kati mpaka mwisho, kati mpaka mwisho. Lakini hii njia si nzuri zaidi. Njia nzuri ya kushona belt ni hii hapa. Nitakwenda kuchukua hii belt yangu nitaiweka kwa nyuma. Huku ni kwa nyuma ambako hakuko double, yani ambako hakuna stiff. Kwa hiyo nitakiweka hivi kipande changu cha mbele, nitashona kuanzia kati mwisho, na baada hapo nitageuza kwa nje. Nikishageuza kwa nje nitakwenda kukazia. Baada ya hapo nitachukua kipande changu cha nyuma, nitakwenda kushona kuanzia chini kwenda juu, chini kwenda juu, nitaviunga yani.
Wapendwa, baada ya kuunga huku pembeni, kwanza baada ya kuweka belt unaweza kuona belt yangu hii hapa, nikaunga huku pembeni kama kawaida. Kitu ambacho tulisahau, kipande cha nyuma hatukukipunguza ili kiweze kulingana na cha mbele. Unaona hii sehemu? Kwa hiyo hii sehemu iko inazidi, inabidi ipunguzwe. Kwa hiyo nitakwenda kupumua kile kipande cha nyuma. Pia hapa Kipande chetu cha mbele kabla ya kuweka belt hapa kilikuwa kinaishia maeneo haya, unaona? Kwa hiyo utahakikisha hapo unaweka alama kwenye kipande cha nyuma. Kwa hiyo hapa ndio kipande cha mbele kimeishia, na huku pia utaweka alama hivyo hivyo. Kwa hiyo ukilinganisha hapa itakuwa hii sehemu, unaona? Kwa hiyo hii sehemu ndio sehemu inayotakiwa kukatwa. Kwa hiyo utakata kuja hapa, lakini kwa sababu tumeshaunga hichi kipande chetu cha plastiki hatutaweza kwenda kukikata. Mimi nitakata tu hivi kutumia uzoefu, unaona? Baada ya kukata hivyo nitakirudisha hiki, nitakiunga mpaka hapa kilipoishia na hiki, ili baada ya hapa kufika nikishaunga hii sehemu, nikija sasa kumalizia hiki kipande cha mbele na cha nyuma kuviunga pembeni, vitalingana namna hii na kwa nyuma vitalingana. Alafu vikishalingana nitarudi kwa huku chini, nitaanzia tena chini kushona, nitakuja niishie hapa. Nitahakikisha hapa tena naachia kama nusu inchi. Narudi tena hapa naachia kama nusu inchi, ndio naunga na huku tena. Okay, wapendwa, kama mnaona palipolingana. Kwa hiyo nimeunga nikaachia nusu inchi. Unaweza kuona hapa pako wazi. Kwa lengo la kuachia hivi, nitakuja sasa nishike hapa. Unaona hii sehemu hapa katikati nitapashika. Halafu nitashika hivi, unaona? Nikishashika hivi, nitakwenda sasa kupaunga hii sehemu. Kwa hiyo kazi ya nusu inchi ndio hii, ili utakapokuja kupaunga hapa pasianze kujimunyamunya, yani paungani tu vizuri kawaida. Na nikishamaliza hapo, tufungue tuone itakavyokuwa, ingawa bado sija malizia. Okay, size itakuwa namna hii. Mnaona ambavyo imependeza. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda sasa kupinda. Nitahakikisha napinda pindo kubwa kwa ajili ya turn up. Nitapinda hivi kwanza, kisha nitakunja ile 1.5 yote nzima, nitaikunja namna hii. Alafu baada ya hapo nitakuja kuonyesha jinsi ya kufanya turn up. Okay, wapendwa, kama mnavyoona, kwa hiyo nilishona kaptura yetu inapendeza kabisa, kaptura ni nzuri namna hii, huku ni mbele, nimepinda pindo kubwa. Kwa hiyo kufanya turn up unafanya namna hii. Unaona ile pindo unaligeuza hivi. Unaweza ukaligeuza zima zima hivi. Halafu unalisogeza kidogo. Yaani unakuwa unapitisha ili pindo lisionekane. Unahakikisha linaingia ndani kidogo. Unaona? Kwa hiyo namna hii. Halafu baada ya hapo unakazia sehemu. Unakazia kwa hapa pembeni ili liendelee kubaki namna hii. Ngoja nifanye hivyo kisha niwaonyeshe.
Okay, hapa na huo ndio mwisho wa somo letu. Unaweza kuona kwa huku chini inapendeza kabisa, turn up inapendezesha nguo, na hii ndio kaptura yetu. Kama hujaelewa basi usiache kucomment hapo chini ni kipi ambacho hakijaelewa.